Usijali. Siku zote matumaini huchochea nguvu ya ziada. Bado unaendelea kupigana ili uweze kupata elimu. Naomba kitu kimoja. Naomba unisaidie kunipeleka kwa Ngariba.
Sawa.
Hivi wewe ni wa kuninyima unyumba na kwenda kuwapa watu wengine?
Mwalimu Baruti. Mwalimu Baruti.
Karibu mkuu.
Mwalimu Baruti.
Ndiyo mkuu.
Naona sasa huyu Mwalimu Kilaka anakwenda kutupanda kichwani. Na tusipoangalia atatuvua nguo tena hadharani.
Wanasema nyota njema huonekana asubuhi, ile sasa ni nyota mbaya iliyoonekana asubuhi. Na shangaa ni kwa nini unashindwa kufanya maamuzi. Vinginevyo tutaingia matatizoni. Fanya maamuzi mkuu, yule mtoto mdogo.
Mume wangu jamani, maneno gani hayo unaongea? Hivi mimi ni wa kutoka hapa kweli nikaenda kutoka na mwanaume mwingine tofauti na wewe?
Acha kujivika umalaika wakati ni binsi mkubwa. Haiwezekani wiki ya tatu sasa sijapunguza uzito. Na unachukulia poa tu. Hivi ni nani anayekufaidi tofauti na mimi?
Hakuna mtu mume wangu.
Sasa mbona unaninyima? Soma ndani. Soma ndani.
Tatizo anakamdomo. Anakamdomo. Mbwa ukizoeana naye atakufata mpaka msikitini. Sasa nalifanyia kazi.
Wewe tena nakuaminia mkuu, hujawahi kuniangusha. Bora arudi alikotoka, asitutie chafu asiye. Safi. Hii inaitwa gusa achia, rudi ulikotoka, tuachie NANGE yetu.
Mume wangu, kumbuka kipindi unanioa nilikuwa shule. Na wazazi wangu walikuruhusu nioe nikiwa shule. Na ukasema nitaendelea na shule.
Kwa hiyo
nahitaji kuendelea na shule.
Hapa kuna shule tena. Utaendelea kubaki nyumbani nifaidi mali zangu.
Na kuona mwanafunzi uliokosa maarifa ya kuijenga kesho yako. Matokeo yako umeamua kuijenga kesho yenye vilio na maumivu. Muda wote unadili na walimu wako kimapenzi.
Wewe mwalimu Kasongo wewe nini? Unanitaka? Kama unataka sema.
Mzee, mimi katika hili sitaki kuja kuonekana na kiuka mila na desturi za kijiji hiki. Tumeletewa mwalimu shuleni, ni mchokonozi wa mambo, anakwenda kuharibu kila kitu. Mzee, fanya jambo.
Halafu chokijua sio walimu tu, namiliki mpaka mawaziri.
Najua mwalimu mkuu anakupa jeuri.
Sasa wewe endelea kuipanda hiyo jeuri, utavuna jeuri.
Nashukuru kwa taarifa, lakini hata sisi tulitambua kabla. Huyu mzee Kibega ndo chochoro yote haya, lakini tutafanya kitu.
Fanya kitu mzee. Tatizo ana kamdomo. Kamdomo.
Binti yangu,
Kuna mwalimu mgeni shuleni. Amekuwa nuks balaa. Imefikia hatua anaingia mpaka anga zangu.
mwambie akome. Analeta uwenyeji mpaka kwenye tawala za watu. Alafu mimi nishajua kabla hata wewe hujaniambia. Kwa hiyo binti yangu, we tamba tu. Hakuna kidudu mtu yoyote anaweza kukusumbua.
Mama, fanya kitu ili mimi niendelee kutamba kama mrembo wa shule kwa raha zangu.
Kuhusu hilo usijali binti yangu.
Mama tena, ndio maana nakupenda.
Aha. Karibuni. Nimesikia harufu ya vumbi lenu. Mnasemaje Wakulungwa?
Tunakuamuru, nenda kaongea na huyo mwalimu Kilaka ya kwamba taratibu alizikuta hapa kijijini aziache kama zilivyo.
Sogea hapa.
Mume wangu hapana, mume wangu.
Nakwambia sogea hapa.
Hapana mume wangu, kwa leo mume wangu.
Hebu sogea hapa. Hivi usikii?
Mume wangu jamani, mbona nifanyia hivyo? Kwa leo nionee huruma, naumia.
Nikuonee huruma wakati wengine uko naenda nawapatia. Nasema hivi, nataka.
Mume wangu jamani, naumia.
Kimya wewe. Wewe kila siku unaumia, nani anayekuumiza?
Nionee huruma mwenzio mume wangu.
Choma ndani. Choma ndani.
Kijana wa watu hana baya. Akifa haozi, akioza wala hanuki. Hakuna baya lolote alofanya katika kijiji hiki.
Acha kutuvisha miwani ambao. Ina maana sisi hatuoni wala hatusikii. Mzee Kibega, acha kuchezea shilingi kwenye shimo la choo. Ikipotea utakuja kuitafuta.
Mwalimu Kilaka, bado sichoki kukukumbusha katika shule hii kuna mambo mengi yamejificha na uyajui. Usikimbie mbio nyingi kukimbia kimvuli. Mwalimu, nilikuona muda ule unajibizana na yule mwanafunzi. Yule binti mwache kama alivyo. Ndio queen wa hii shule. Hakuna mwanafunzi wala mwalimu anaweza kumgusa yule.
Nikiwa bado naendelea kuwa mwalimu wa hii shule, nitahakikisha anafuata misingi yote ya wanafunzi.
Kilaka, usijitie kisiki cha mpingo.
Hivi ni nini kunifuatafuata nyuma kama mbwa?
Nalinda mali yangu isije kumegewa na masela wa kijiji.
Yaani ungekuwa unajua unavyonikera nayo maneno yako. Hivi hujui kuwa sikupendi?
Nyinyi wanawake kawaida yenu kusema kuwa hampendi, kumbe mnapenda. Alafu kingine mpaka mlazimishwe ndio mpende nyie.
Mwalimu Kilaka, mimi sipo tayari mdogo wangu muingize kwenye changamoto zingine. Hapa tulipo tunapitia wakati mgumu sana. Swala la yeye kwenda kukuonyesha kwa Ngariba, hapana.
Dada, lakini mimi sina lengo baya lolote na mdogo wako. Lengo langu ni kumsaidia mdogo wako. Hauoni kama hii laana itatafuna mpaka kizazi chenu?
Wewe haujui mengi katika hiki kijiji. Na kama unaweza kupambana peke yako, wewe pambana. Mdogo wangu hapana, wala mimi sitaki.
Wazee, karibuni. Shikamoni.
Nafikiri kijiji hichi wewe haukijui na umekikuta kikiwa na taratibu zake. Hivyo basi, acha kama zilivyo. Hatutaki vuguvugu zako unazotuletea hapa kijijini kwetu.
Sisi ndo wazee wa mila na sisi ndo wazee wa kijiji, hivyo acha kutuharibia mila na desturi za kijiji chetu.
Mienendo mnaoitumia kuongoza hichi kijiji si mienendo mizuri hata kidogo. Watoto wa kike mnawakeketa, mnawaozesha wakiwa mashuleni, ikiwa ni kosa kisheria. Wazee, njia mlopita nyinyi ina miba. Msilazimishe na vizazi vingine vipite njia mlopita nyinyi. Kumbukeni wengine wako peko, watachomwa na miba. Ongozeni kijiji chenu kwa misingi thabiti.
Kijana, unaonekana wewe jeuri sana.
Jana inaonekana unajeuri sana.
Mimi sio jeuri, ila mimi nahitaji kijiji hiki kiwe na nuru kielimu na kifikra, kwa sababu nyinyi mmeficha fikra na elimu za wanakijiji.
Twaiba, haya nyumbani.
Mbona unakuja darasani bila ustaarabu? Unakuja unamuita mwanafunzi bila hata kuzingatia taratibu.
Wewe mwalimu unaonekana mgeni hapa shuleni eh? Ustaarabu gani? Nimevua nguo. Hapa nimemfuata mwanangu kwa ajili ya maandalizi ya kukeketwa.
Ina maana mama unamwachisha mwanao masomo kwa ajili ya kwenda kukeketwa?
Ndio maana yake. Masomo ni bora kuliko kukeketwa. Nampeleka mwanangu akeketwe, anaenda kuolewa. Haya wewe, nyumbani.
Mwalimu, mengine kubali ya kupiti. Utamaliza mate kwa kutema harufu usijue natoka wapi.
Kimya wewe. Na kuona malkia wa shule. Unakuja muda unaotaka. Muda gani huo kuingia darasani?
Niwahi nini kwa mfano?
Wanafunzi kama nyinyi mimi huwa nawataka. Na tega mkono.
Hey. Eh?
Unamcheka nani? Wewe ni wakuninyari mimi? Haya, tega mkono.
Ardhi Mtaji Investment Limited, wataalamu wa kupima na kuuza viwanja, wanawatangazia Watanzania wote kwamba wanatoa ushauri kuhusu ardhi bure. Hizi ni huduma wanazozitoa. Wanauza viwanja pamoja na mashamba, wanapima viwanja na mashamba, wanasaidia kupata hatimiliki ya viwanja, wanachora ramani za aina zote, wanathaminisha ardhi na nyumba, yani valuation. Sambamba na hayo, wanauza na kukodisha vifaa vya upimaji. Wanapatikana Nyansaka, Mwanza kwa anwani 11012 Mwanza, na kwa mawasiliano wapigie simu nambari 0658162435 au 0620562435 au 0621878793. Kwenye barua pepe yani email wanatumia ardhimtaji@gmail.com na kwenye Instagram wanatumia ardhi_mtaji. Ardhi Mtaji Investment Limited ni kwa ajili yako.